Yes, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, mabibi na mabwana, kama unavyoona tajiri na kuletea kazi mpya, mali mpya. Nyumba hii hapa ni nyumba za kisasa bana. Hapa kuna nyumba mbili, kuna nyumba hii hapa, kuna nyumba ile pale. Hii hapa inataka milioni 65, mazungumzo mezani. Ile kule inataka milioni 65, mazungumzo mezani. Tajiri anajitegemea, tajiri anajitegemea, mtu na mdogo wake, huyu mkubwa, yule kule mdogo, kama unavyoona. Kazi hizi hapa matajiri, kama unavyoona. Nyumba ni nzuri kabisa. Cha msingi ni wewe kuja kukagua nyumba. Kila siku mimi nasema, yani wewe njoo ukague nyumba, njoo ukague nyumba. Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, kama unavyoona dalali wako Daktari Dalali Hakwea Hakwea na kuletea nyumba ambazo ni nyumba moja nzuri kabisa, nyumba za kijanja, nyumba zipo mjini. Hizi nyumba ziko karibu na huduma zote za kijamii, hospitali, shule, sijui zahanati, sijui nini na nini, vitu vyote karibu na stendi. Nyumba hii hapa inatakiwa milioni 60, mazungumzo mezani kati ya mwenye mali na mnunuzi. Milioni 60, ameniambia sio milioni 65, ni milioni 60, milioni 60, milioni 60. Ameniambia hiyo bei ya 65 sio yenyewe, ni milioni 60, milioni 60. Njoo kague nyumba hizi hapa ufanye mazungumzo na wenye mali. Tajiri anajitegemea, tajiri anajitegemea. Kulwa huyu Doto, kama unavyoona tajiri, hao ni ndugu wawili. Kama unavyoona nyumba ya kisasa kabisa, nyumba za kisasa. Kila nyumba ina vyumba vitatu, ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining room, na sitting room, ina dining room. Nyumba hizi hapa ziko mjini kabisa kama unavyoona tajiri. Njoo nikuoneshe mandhari ya shule. Shule hii hapa kama unavyoona tajiri, shule hii hapa, shule yetu hii hapa ambao ni shule ya serikali, shule ya serikali ile pale ile ya gorofa kama unavyoona. Njoo ni zoom upate kuiona tajiri. Mimi napenda kukuonesha kila kitu. Ukipiga simu unakuwa unapiga simu umejiridhisha. Muona hili darasa hili hapo naloliona hili. Hii hapa hii ni shule ya msingi, shule ya sekondari ile kule kama unavyoona ile ya juu ile. Kama unavyoona ile kule juu ile ni shule ya sekondari. Hii ni shule ya msingi. Kwa mazingira kwa wastani ni mazuri kabisa, nyumba ziko mjini, ziko katika huduma safi kabisa. Mazingira kama unavyoona tajiri, nyumba zetu ndo hizi hapa. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani. Tuziangalie nyumba kwa ufasaha, ambao ni project yetu mpya kabisa, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kama unavyoona matajiri, mambo ni mazuri, nyumba ziko katika mazingira mazuri kabisa. Hizi sio za kuacha kama pesa unazo. Mwanzoni tulikuwa tuna project ile pale imetoka, tukaja nyumba ile pale imetoka. Sasa hivi tuna nyumba hii hapa, tuna nyumba ile kule tajiri. Haya ndio mazingira unavyoyaona, mazingira ya ndani. Hapa tumeshaingia ndani ya fence, ujenzi bado unaendelea kama tajiri yangu. Ujenzi bado unaendelea kama unavyoona. Mazingira yako safi kabisa, mazingira yako poa. Kama pesa unayo tajiri, hii sio ya kukosa wala si ya kuacha. Cha msingi ni wewe kuja kuangalia nyumba hizi. Ukiwa umependa, mnakaa chini na muhusika mmojawapo, mnafanya mazungumzo. Kwa nyumba zote 60 mara 2 ni 120 tajiri. Kama unavyoona hapa ni sitting room, sitting room kubwa kabisa, sitting room ya kijanja kama unavyoona. Sitting room na dining room yake ya. Bana, kama pesa unayo, kwa hiyo cha msingi ni kunipigia simu, daktari wako Hakwea Hakwea. Unakuja unakagua nyumba, unafanya mazungumzo na nyumba mojawapo katika nyumba utakayokuwa umependa. Twenzetu tukaingilia upande wa huku, tuingie ndani ukapate kuchunguza nyumba moja kwa moja. Hapa ni jikoni, hapa ni store. Hii hapa ni store. Hii ni store. Ukiachana na store, jiko ni hili hapa. Jiko safi kabisa. Mwanzo nilisimama hapa ambapo nikakwambia hii ni sitting room, hii ni dining room, ile kule ni sitting room. Bei ni milioni 60. Hapa ni kwenye corridor. Na ile kule ni milioni 60. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa tajiri, kama unavyokiona. Mazingira ya kupoa, mazingira yako safi kabisa.
Kama unavyoona tajiri yangu. Ukiachana na mazingira haya ya chumba, kuna toilet public hii hapa, toilet public ambayo ni nzuri kabisa. Ukiachana na toilet public, kuna chumba chiko ambacho ni master. Hii nyumba ina master mbili. Kama unavyoona tajiri, hii nyumba ina master mbili. Ukiachana na chumba hichi cha pili, tunapita kwenye corridor hii, tunakuja katika chumba chetu kikubwa master bedroom hii kwa baba mwenye nyumba kama unavyoona tajiri. Mazingira kwa wastani ni mazuri kabisa, mimi nimeipenda. Sijui wewe tajiri mwenzangu mwenye pesa zako, kila mtu na mtazamo wake. Tutoke katika nyumba hii twende katika nyumba nyingine ile kule, tukamalizia video yetu tajiri, twenzetu moja kwa moja. Tunaingia katika nyumba yetu hii hapa sasa nyingine. Hii hapa hii, kama unavyoona mazingira yako poa kabisa. Tumetoka kwenye project hii hapa ambayo ni bei milioni 60. Tunakuja katika nyumba hii hapa, bei vile vile elekezi ni milioni 60. Nyumba ya kisasa kabisa. Ilivyo hii ndivyo ilivyo, ila kutakuwa kuna tofauti kidogo. Tuzunguke nyumba kisha baadaye tuenzetu ndani. Maji kama tunavyoona tajiri, maji ya kutosha kila kona, kila pembe. Nyumba bana zita hizi zote mbili zinapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Chamazi. Nimetokea kule tajiri, nimetoka kule nimekuja kwa moja kwa moja. Tunaizunguka nyumba kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Tukiwa tunakwenda ndani tunaambatana na namba zetu za simu. Namba ya simu tunaanza na Tigo. Tigo ni 0713 96 62 96. Nimetokea kule tajiri, sasa naelekea huko. Twende kwenye Airtel. Airtel ni 0787 96 62 96 tajiri. Tunakwenda kwenye Airtel. Airtel ni sifuri, nani Voda ni 0765 50 70 40. Namba zote zinamilikiwa na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona tajiri yangu. Cha msingi ni wewe kuchukua namba za simu kunipigia moja kwa moja, kuonana na mimi Daktari Dalali wako Hakwea Hakwea. Hii ni sitting room kubwa kabisa, sitting room ya kibabe, sitting room amazing kabisa tajiri, kama unavyoona nyumba imepoa. Dining sitting room, nyumba imepoa, kipengele uje na choo tajiri. Hili hapa ni jiko. Hili hapa ni jiko kama unavyoona, jiko kubwa kabisa, jiko la kijanja. Hii hapo ni store yake kama unavyoona, mlango wa uani. Tunaanza na chumba chetu hichi hapa kikubwa kabisa ambao ni master ya baba mwenye nyumba. Hichi ni chumba cha baba mwenye nyumba, kilala hapa, usafiri wake anauona hapa, anauona bila shida yote. Huku kina, kama wewe sio mpenzi wa sinki la kuchuchumaa, unakuja unawekewa sinki la kukaa. Tunatoa hilo, tunaweka sinki la kukaa. Tunatoka hapo tunakuja moja kwa moja katika chumba chetu cha pili hichi hapa ambacho ni master nacho vile vile. Kwa hiyo nyumba hii ina master mbili, ile kule nayo ina master mbili. Kazi ni kwako tajiri, kazi ni kwako. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa ambacho ni single bedroom kama unavyoona, tunasema chumba cha watoto hichi. Watoto hawa choo chao cha public toilet ni hii hapa. Watakoga hapa na mambo mengine yataendelea hapa. Mimi niseme nawapenda sana mafansi wangu, nawapenda sana mabosi zangu, wale ambao mko nje ya nchi, wale ambao mko ndani ya Tanzania, ambao mko mikoani. Nashukuru kwa kunifuatilia, nashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe katika channel zangu za YouTube, kuendelea kunifollow na kunifollow katika akaunti yangu ya TikTok, kuendelea kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram pamoja na Facebook. Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. One love, naomba tukutane siku nyingine. Yo, nimesema nyumba hiyo hapo ya kwanza milioni 60 na hii ni milioni 60. Nyumba ni za mapacha, nyumba ni ya Kulwa na Doto. Bajeti ya pamoja zote ni milioni 120. Ukihitaji kubageni kwa nyumba moja una bageni vile utakavyokuwa unaweza wewe, tajiri yangu. Asanteni sana, nawapenda. Siku njema.